Katika maisha yako unatamani uanzie wapi? Watu wengi sana wanaanzia mahali tofauti tofauti, lakini wewe kama wewe unatamani uanzie wapi? Watu wengi sana huwa wanatamani waanzie juu. Ukiniona leo niko field, niko site, napambania kombe langu, unaweza kusema he, hii shughuli. Sasa angalia, maisha yanaanza hivi. Hii ndio hatua ya kwanza kabisa, maisha yanaanza. Na hii hatua ya kwanza ni hatua ngumu sana, na ni hatua ambayo mawazo mengi yanapotea. Kwa sababu gani? Unapotengeneza msingi ni mahali ambapo unatakiwa kuwa makini, na ikiwezekana unaweza ukachukua muda mrefu sana kukamilika. Kwa sababu jinsi unavyowekeza msingi ndipo jinsi ambavyo unajiandaa mazingira ya siku zijazo nyumba kuwa imara au kuwa bora. Ikiwa unafanya biashara, hiki ndio kitu utapitia. Utaanza kujenga msingi kwanza. Kama usipokuwa makini kwenye kujenga msingi, kitakachotokea utajikuta umeendaenda tu, unaenda na pressure za watu, mwisho wa siku hautapata matokeo mazuri. Lakini habari njema ni kwamba unapojenga msingi unakuwa imara, baadaye utapandisha kuta. Baada ya kupandisha kuta, nyumba itaanza kuonekana kidogo. Kwa mfano, ukiangalia mfano wa gunia hili, hii ni siku ya pili. Siku ya pili toka tumeotesha. Lakini haimaanishi umepoteza. Wazo lako litaanza kunyauka kwanza, watu hawatalielewa, hawataona kama lina maana yoyote. Kitakachotokea, utaanza kuona kila kitu kimesinyaa, kama unavyoweza kuona hivi. Kila kitu kimesinyaa, unasema wo jamani, kuna siku moja kweli patakuwa pana kitu, imesinyaa kabisa. Hii ni siku ya pili. Lakini wewe utajitia moyo na kuendelea kupalilia wazo lako. Utaendelea kumwagilia, utachukua maji, Utachukua maji yako, utabeba maji, utaendelea kumwagilia, utaendelea kumwagilia na kuendelea na mchakato wote unaotakiwa, ili mradi tu wazo lako liweze kuwa sawa. Lakini baada ya siku kusogea, nini kinatokea? Ustawi unaanza. Hii ni siku ya 21. Ni siku ya 21. Sikutaka ionekane. Hii ni siku ya 21. Tayari uchanuaji. Tayari kila mtu anatamani kila siku moja alikuwa anafanya. Kumbe kuna watu leo wataungana na wewe miaka 10 ijayo. Kuna watu watakuja kuungana na wewe siku 21. Kwa mfano ukiangalia, kama ungekuwa unawaalika watu kwenye ile hatua ya kwanza ambayo nimekuonesha, kila mtu angekwambia niko busy, angekwambia hapana, mimi hiki kitu siwezi. Lakini leo hii ukiwaalika ukaambia karibuni kwangu, watakuwa wanajua kabisa watatoka na majani matatu ya mboga na wataenda kupika. Wengi huwa wanasogea sana wakati ambapo umeshastawi na wakati umeshafanikiwa. Nataka nikutie moyo kwamba kubali kuanza vile ulivyo. Una shilingi 5,000 anza. Una shilingi 10,000 anza. Unaishi eneo la kupangisha, anza kidogo. Unaishi eneo dogo, anza kidogo. Usiseme mpaka nihamie kwangu nitaanza. Anza leo. Huo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Enjoy your best.